الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. يقول الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أيها الأحبة، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله من النار وإياكم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Watukufu Islam, ama kwa uhakika shukrani zote anastahiki Allah subhanahu wa ta'ala. Sala na salamu imfikie kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ni bahati kwangu mimi na kwenu nyinyi kuweza kukusanyika hapa leo hii, hali ya kuwa tuna afya, uhai, na sisi bado ni Waislamu. Wengi katika waja wa Mwenyezi Mungu ambao kwamba walikuwa wiki iliyopita na wengine walikuwa jana na juzi, leo hii hawako tena duniani. Mimi na wewe, Allah ametuepusha na maovu mengi, akatuepusha na shari mengi, akatujalia siku nyingine tuweze kuiona na tuweze kufanya ibada na tuweze kukutana ndani ya nyumba miongoni mwa nyumba zake. Ayuha almu'minun, khutba hii ya leo Allah akitupatia uhai na afya na akitutilia baraka katika wakati yetu, tutazungumzia wasia ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hizi wasia tano Mtume alayhi salatu wassalam alipatia Abi Hurairah radhiyallahu anhu, na hii wasia anapokea Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume Muhammad rahma na amani ziwe juu yake, man ya'khudhu anni haula'i alkalimat fayamalu bihinna au yuallimu man ya'malu bihin. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, ni nani atachukua haya maneno kutoka kwangu akafanyia kazi ama akafunza mwingine ambaye kwamba atafanyia kazi. Masahaba walikuwa wamekusanyika, Abu Huraira akaruka ndani yao, faqala, akasema ana ya Rasulullah, mimi ewe mtume wa Allah. Faqultu, Abu Huraira aliposema ana ya Rasulullah, Mtume alayhi salatu wassalam, Abu Huraira anasema fa akhadha biyadayya, akashika mikono yangu Mtume alayhi salatu wassalam, fa'adda khamsa, akahesabu juu ya mkono yangu mambo matano. Akamwambia ya kwanza, ittaqi almaharima takun a'bada an-nas warda bima qasama Allahu laka takun aghna an-nas wa ahsin ila jarika takun mu'mina wa ahibba lin-nasi ma tuhibbu li nafsika takun muslima wala tukthir ad-dhahika fa inna kathrata ad-dhahiki tumitu al-qalb, au kama qala alayhi salatu wassalam. Mtume akamsomea haya mambo matano. Ayuha almu'minun, wa hadhihi alwasaya, na hizi wasia, laysat li Abi Hurairah faqat, haiendi tu kwa Abu Huraira peke yake, bal lana jami'an, bali nenda kwetu sote sisi kama umma wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wasia ya kwanza, Mtume anamwambia Abi Huraira, ittaqil maharima takun a'bada an-nas, jiepushe na haramu, pasina shaka utakuwa mcha Mungu kuliko watu wote.
Jiepushe na haramu, takun a'bada nnas. Hii wasia ni nzito ndugu Muislamu. Al-amru biittiqai al-maharim, na hii ni amri ya kujiepusha na mambo yaliyoharamishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wal maharimu hiya al-muharramat allati harramaha Allah ta'ala wal kabairu allati naha anha al-islam. Na haramu ni yale yaliyoharamishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kila jambo aliloharamisha Allah ni haram, na kila jambo alilohalalisha Allah ni halal. Na haramu vile vile ni katika makubwa ambayo kwamba Uislamu umekataza, na yeyote ambaye kwamba atatumbukia ndani yake akiwa amekusudia, akiwa amependelea, basi atakutana na Allah kesho hali ya kuwa Allah amemkasirikia. Wajaa dhikruha fi kitabillahi ta'ala, na ikakuja ukumbusho yake ndani ya Qur'an, wa fi sunnati nabiyihi sallallahu alayhi wasallam, na vile vile ikakuja ndani ya sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah anaambia Mtume Muhammad, qul, sema ewe Muhammad, innama harrama rabbi alfawahisha, hakika Mola wangu ameharamisha uchafu yote. Alfawahish ambaye aya inazungumzia ni zinaa na kila kitu ambaye kwamba ni chafu. Ma dhahara minha wa ma batan, yale yamedhihirika katika hiyo uchafu na yale yamefichika katika hiyo uchafu. Wal ithma wal baghya, na katika madhambi Allah ameharamisha vile vile. Wal baghya, na uchokozi, kwa ajili uko na cheo, mali, status, basi ukawa unachokoza watu, unawadhulumu, unawanyanyasa, unawakosea kwa ajili tu Allah amekupatia the upper hand. Allah ameharamisha bighairi haq. Usidhulumu mtu, usimkosee mtu, usifanye dhambi na usitumbukie ndani ya fawahish. Na kisha akaambiwa ar-Rasul na Allah, wa an tushriku billahi ma lam yunazzil bihi sultana, na mkakuja kumshirikisha Allah kwa kitu ambaye kwamba Allah hajatuma hoja, ama mkaabudu jambo ambalo kwamba Allah hajatuma hoja iabudiwe. Allah amesema aabudiwe peke yake, kisha ukaabudu sanamu, mawe, wanyama, mitume, malaika, ma lam yunazzil bihi sultana wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun, na mkasema juu ya Mwenyezi Mungu kwa mambo ambayo kwamba hamuna elimu nayo, ama mkahalalisha yaliyoharamishwa, ama mkaharamisha yaliyohalalishwa, ama mkasema Mwenyezi Mungu ana mke ama ana watoto. Wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun, mkasema mambo msiyoyajua juu ya Mwenyezi Mungu. Na hii ni haramu. Na haramu, ndugu Muislamu, ni kila kitu ambayo kwamba imekuja ndani ya Qur'an na Sunna. Wewe pita kulia kushoto, fanya yale unataka, maadama Allah amesema ni haram, fahuwa haramun ila qiyam saa. Haitobadilika kwa ajili unataka kuja na mbinu ama unataka kuja na tactics ama ujanja ujanja, haitobadilika. Na haramu itabakia haramu wa inkana walimwengu wote wafanye, na halali itabakia halali hata walimwengu wote wakisusia kufanya hiyo halali. Wa hakadha, na ni hivyo ndugu Muislamu. Alafu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ako na wivu, na wivu ya Mwenyezi Mungu sio kama yangu ama ya wanadamu. Wivu ya Mwenyezi Mungu ni kumuona mja wake aliyemuumba tena anamruzuku akiwa anafanya haramu. Hii ndio wivu ya Allah. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha yagharu wa ghayratu Allahi an ya'tiya al-mu'minu ma harrama Allah. Yani Allah anaona wivu, Allah anakasirika, na wivu ya Mwenyezi Mungu sio wivu yangu na yako ambaye tunaoneana wivu, mtu akipewa mali, mtu akipata mke mzuri, mtu akiwa amesoma zaidi yako, unaona wivu, chuki. La, wivu ya Allah ni kukuona ama kutuona mimi na wewe hali ya kuwa tuko ndani ya jambo ambalo kwamba lilikataza Allah jalla jalaluhu. Kwa hivyo ndugu Muislamu, tukae mbali na haramu, kwa maana itabakia haramu hata sisi tukijaribu kupamba pamba. Rasul anasema manahaitukum anhu fajtanibu, yani nimewakatazeni epukaneni nayo.
Wama amartukum bihi, na yale nimewaamrisheni, faf'alu minhu mastata'tum, kujeni nayo, bimaana fanyeni kwa kadri ya uwezo wenu. Fattaqullaha mastata'tum, mcheni Allah kwa kadri ya uwezo wenu, fanyeni yale mmeamrishwa kwa kadri ya uwezo wenu. Simama usiku ukisali kwa kadri ya nguvu yako, usisali rakaa 100 mpaka ukazimia. Hii ni haramu ndugu Muislam, sali kwa kadri ya nguvu yako, muabudu Allah kwa kadri ya uwezo yako. Na hii ndo Allah ametuamrisha. Allah hapendi mtu ambaye kwamba anapitiza ibada mipaka mpaka anaadhibu nafsi yake, kwa maana hii nafsi ni amana. Inna sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula, utaulizwa. Kwa maana kama hiyo basi tujiepushe na yale Allah ameharamisha. Rasul sallallahu alayhi wasallam anatueleza hadithi, anasema Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma umurun mushtabiha. Anasema Rasul, halali iko wazi na haramu vile vile iko wazi. Haramu iko wazi kwa yule ambaye anataka kuona, na halali iko wazi kwa yule ambaye kwamba anataka kuona na kujua. Kisha Ar-Rasul akasema wa bainahuma umurun mushtabihat, lakini baina ya halali na haramu kuna mambo yenye shaka ndani yake, ambaye la ya'lamuhunna kathirun minan nas, ambaye wengi ya wanadamu hawajui. Na hawa wengi ya wanadamu ni sisi, na wale wachache wanaojua ni maulama. Tumefahamiana? Wale wengi ambaye Mwenyezi Mungu anasema la ya'lamuhunna kathirun minan nas ni mimi na wewe, na wale wachache ambaye wanajua halali na haramu ni ulama wa Mwenyezi Mungu. Inma yakhsha Allah min ibadihi alulama. Kisha Rasul akasema faman ittaqa shubuhati istabra lidinihi wa irdi, na yule ambaye kwamba atajiepusha na mambo ya shaka, basi anajisafisha kwa dini yake na heshima yake. Istabra lidinihi wa irdi. Waman waqa'a fi shubuhati waqa'a fi alharam, na yule atatumbukia ndani ya mashaka na upotevu, pasina shaka ametumbukia ndani ya haram. Karra'i yar'a hawla alhima, kama mchunga mbuzi ambaye anachunga mbuzi yake kando ya barabara, anaogopa na anazuia hii mbuzi ivuke na ingie kwa barabara, ama ivuke ingie kwa shamba ya mtu, ama ivuke ingie kwa ploti ya mtu. Yeye kila wakati ako standby, hii mbuzi isiharibu mali ya mtu na isivuke basi ikapata madhara, ama yeye mwenyewe ikapata madhara, ama ikaleteana madhara. Kisha Ar-Rasul akasema ala wa inna likulli malikin himan, na kila mfalme duniani ako na mpaka yake. Ala wa inna hima Allahi maharimu, na mipaka ya Mwenyezi Mungu ni yale ambayo kwamba ameharamisha. Ukitaka kujua mpaka ya Allah, basi ni kila kitu alichokukataza Allah, hiyo ndo haramu na hiyo ndo mpaka ya Allah. Allah kuna mpaka yake, msivuke. Allah ameweka mipaka, msiivunje hiyo mipaka. Ala wa inna fil jasadi mudgha, na hakika ndani ya mwili kuna kipande cha nyama. Idha saluhat saluha aljasadu kullu, ikitengenezeka hiyo kipande cha nyama, mwili mzima umesalimika. Wa idha fasadat fasada aljasadu kullu, na ikiharibikiwa mwili mzima ishaharibikiwa. Ala wa hiya alqalb, ala wa hiya alqalb, ala wa hiya alqalb. Na hiyo kipande cha nyama ni moyo wa huyu mtu mwanadamu. Ndugu Muislamu, tujiepushe na haramu. Leo ni wangapi katika Waislamu? Kam min almuslimin, kam min almuslimin alyawm ya'kuluna bilbatil wa yaksabuna amwalahum bilbatil wa yabnuna buyutahum bilbatil. Ni wangapi wangapi ambao wanasali na sisi ndani ya msikiti wamepata mali zao kwa njia ya haramu, wanajenga majumba zao kwa njia ya haramu, wanakula usiku na mchana haramu, na wako katika safu za kwanza wanasali usiku na mchana, huku wakimwambia Allah iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hii ni haramu ndugu Muislamu. Hakuna haja wewe unatengeneza mali yako kwa haramu. Mtume alayhi salatu wassalam anasema kipande chochote cha nyama ambayo kwamba itamea kupitia haramu, Fannaru aula biha, nari ya moto wa Mwenyezi Mungu ndio iko na haki na hiyo kipande cha nyama. Uchukue rushwa, upore mali ya Waislamu, uchukue mali ya mayatima, uchukue mali ya umma. Haya yote ukichukua tu kwa dhulma, kwa njia ambayo kwamba Allah amekataza, fannaru aula biha, basi siku ya Kiyama ile iko na haki kwa hiyo nyama na hiyo mwili ni moto wa Jahannam. Wa hakadha qala alayhi salatu wassalam. Hadha huwa nafsu almali alladhi yastakhdimunahu fi al-umra, wa hadha huwa nafsu almali alladhi yastakhdimunahu fi al-hajj, wa hadha huwa nafsu almali alladhi yastakhdimunahu fi bina'i almasajid. Allah Allah. Na hiyo mali tu ambayo wamechuma kwa haramu ndio mtu anakomboa ndege anapanda anaenda umra. Hiyo mali ndio mtu anafanya nao hija. Hiyo mali ndio mtu anatoa mchango yake kutengeneza manyumba za Allah. Faman jawabu idha suilna wa rabbuna Allahu shahidun bima fa'alna. Ni nini utamjibu Allah? Kila mwezi wewe uko kwa barabara unaenda umra, kila mwaka uko kwa ndege wewe unaenda kufanya hija, mchango ya msikiti huko mtu wa kwanza kutoa mamilioni ya pesa kwa pesa ambayo kwamba ni haram. Ni nini itakuwa majibu yako mbele ya Allah pindi utakapokuja kuulizwa, ewe ndugu Muislamu? Ar-Rasul anasema katika hadithi sahih, la tazulu qadama 'abdin yawm al-qiyama hatta yus'alu an arba'in, hatonyanyua huyu mwanadamu miguu yake imma akaenda ndani ya pepo ama ndani ya moto mpaka aulizwe mambo manne. Kila mmoja, uwe umesali kiwango gani, uwe muovu kiwango gani, hautoinua miguu moja imma ila aljannati am ila nari, mpaka uulizwe mambo manne. Na hii ni sisi sote. Ar-Rasul anasema an umrihi fima afnah wa an ilmihi fima fa'ala fi wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaq wa an jismihi fima abla. Ataulizwa kuhusu umri wake aliumalizia nini, elimu yake alisaidia na akafunza nani, mali yake alichuma vipi na akatoa kwa njia ipi, na mwili wake huu aliutumia kwa njia gani. Kila moja kati yetu. Hii ni swali ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atakuuliza. Ishi utakavyoishi, hata ishi miaka 1000. Fala budda, basi kama haya yanatuongoja, ni lazima mimi na wewe tujue kila shilingi ambayo kwamba inatuingia. Wake wa masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in walikuwa wanaambia waume zao, mkitoka kutafuta riziki afadhali urudi ukiwa hauna chochote kwa hii nyumba kuliko utuletee shilingi ambayo kwamba Allah hajaridhia. Na leo wake zetu wanasemaje? Leta yale utaleta, bora tu maisha yetu ibadilike from stage 1 to the next stage. Hawataki kujua wanawake. Na hawa wanawake wa masahaba walikuwa ni mu'minat. Allah amewaridhia kwa maana wako tayari kustavu na njaa, wako tayari moto yao isiwashwe, lakini waepushe waume zao na haramu. Sisi ni wangapi leo kati yetu hataki kujua ni kazi gani, hataki kujua ni njia gani atapata nayo pesa. Wallahu almusta'an. Qala Imam al-Hasan al-Basri alayhi rahmatullah, anasema ma abada al-abiduna bi shay'in afdala, ma abada al-abiduna bi shay'in afdalu min tarki ma nahahum Allahu an, na hawaabudu wenye kuabudu kwa jambo lililokuwa linapendeza na nzuri zaidi ya wao kukaa mbali na yale Allah amewakataza. Ibada mzuri kwao ni wao kujiepusha na yale Allah ameharamisha. Waqala Umar bin Abdul Aziz, anasema Umar ibn Abdul Aziz, laysat at-taqwa, na ucha Mungu sio qiyamu al-layli wa siyamu an-nahar, sio Mungu mtu kusimama usiku mzima na kufunga mchana kutwa. Watakhlidu fima baina dhalika, ama baina ya hii mbili. Walakin at-taqwa, lakini ucha Mungu adau mafturid, ni yale Allah ambayo kwamba Allah amekuamrisha. Watarku ma harrama Allah, na kuepukana na yale Allah amekukataza. Fa in kana ma'a dhalika amalun fahuwa khairun ila khair, na ikiwa utapata matendo yoyote ya kuongezea kwa yale Allah amekuamrisha na kukukataza, fahuwa khairun ila khair, ni khairi juu ya khairi. So tuzingatie, tufikirie, tukitoka nje hii msikiti, kila mtu azingatie, je, mali yangu mimi nimepata kwa njia gani?
Ndio unaona matajiri siku ya Kiyama watakaa wakifanyiwa hesabu, hali ya kuwa maskini wamekaa ndani ya janna, wametulia, wamestareheka. Hawa bado wanaendelea kufanyiwa hesabu kwa kila senti iliyoingia vipi na ikawatoka kwa njia gani. Allahu musta'an. Kisha Allah anasema wama taqarraba ilayya 'abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaradtu alayhi, na mja wangu hanikaribii kwa jambo lolote ambalo kwamba kinachopendwa zaidi kwangu zaidi ya yale ambayo kwamba mimi nimemwajibishia. Wama yazalu 'abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba, na mja wangu haachi kunikurubia mimi kwa matendo ambayo kwamba sio ya lazima ya sunna, yani anafanya nawafil mpaka Allah anasema mpaka mimi nimpende. Fa idha ahbabtuhu, nikimpenda, kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bih, mimi nakuwa masikio yake ambayo anatumia kusikia. Wa basarahu alladhi yubsiru bih, na nakuwa macho yake ambayo anatumia kuona. Wa yadahu allati yabtishu biha, na nitakuwa mkono yake ambaye anatumia kushika. Wa rijlahu allati yamshi biha, na nitakuwa mguu yake ambaye anatumia kutembea nayo. Wa in sa'ala li la u'tiyannahu, na akiniomba nitampatia. Wala in ista'adani, na akitafuta kinga kutoka kwangu, la u'idannahu, basi mimi nitamlinda. Hadha huwa rabbuna, na huyu ndo Mola wetu jalla jalaluhu. Tujiepushe na haramu ili tuweze kupata radhi ya Allah. Alkalimatu thania, kalima cha pili, warda bima qasama Allahu lak takun aghna an-nas, ridhika na yale Allah amekupatia hata kama ni kidogo, wallahi utakuwa tajiri kuliko watu wote. Usiwe ni mwenye kukodoa macho kwa jambo ambalo kwamba sio yako. Umeona ndugu yako amepewa gari, amepewa nyumba, amepewa watoto na elimu, basi ukaanza kuugua kwa moyo, ukapatwa na joto ya mwili. Vipi vipi vipi? Dhalika min fadlillah ya akhi, hii ni fadhila ya Allah, yutihi man yasha, Allah humpatie yule anataka. Muombe Allah huyo huyo atakupa, na umfanyie ndugu yako Allah mbarikie chake. Cha ajabu ni kuwa leo tunafanyiana huzza kwa jambo ambalo kwamba mimi na wewe hatuna uwezo nayo. Mtu akipewa mali, cheo, masomo, wanawake, watoto, hii inatoka kwa Allah. Muombe Allah pia atakupatia, lakini tusiwe waovu kiwango unamwangalia ndugu yako na macho ambayo unamfuatisha mpaka inakuwa ni sababu yake yeye kukufa na kuingia ndani ya kaburi. Mtume anasema baada ya qadar na qadhaa ya Mwenyezi Mungu, umma wangu wanakufa na kuingia ndani ya kaburi kwa ajili ya macho. So tusiumize waja wa Allah kwa jambo ambalo kwamba yeye mwenyewe hana uwezo nayo. Hana uwezo nayo. Allah humpatia mali atakaye na humkataza mali atakaye. Allahu yabsutu rizqa liman yasha'u min ibadi wa yaqdir. Allah huwapanulia riziki waja wake na hupima hiyo riziki, anapanua na anapima. Inna Allah bikulli shay'in alim. Warda bima qasama Allahu laka takun aghna an-nas. Na Rasul akasema laysa al-ghina an kathrati al-arab, na utajiri sio wingi wa mali, mfuko imejaa, benki imejaa, maduka zimejaa, hii sio utajiri. Walakin al-ghina ghina an-nafs, lakini utajiri wa ukweli ni ile kidogo ambayo umepewa ukaridhia, ukasema alhamdulillah, hii imenitosha. Hii ndio utajiri. Ndio unaona mwanadamu akipatiwa mlima ya dhahabu atataka ya pili, akipewa ya pili atataka ya tatu, wa hakadha mpaka aingie ndani ya kaburi na aingizwe futi 6 ndani ya mchanga na azikwe na mchanga. Sasa hiyo ndo tamaa yake mwanadamu itaishi. So tuwaombe mandugu zetu na sisi turidhie yale ambayo kwamba Allah ametujalia. Mtume anasema undhuru ila man asfala minkum wala tandhuru ila man huwa fawqakum, msiangalie wale wako juu yenu, bali muangalie na muwatazame wale wako chini yenu. Ikiwa uko na gari, muangalie yule ambaye kwamba hana gari. Ikiwa wewe unatembea na miguu, muangalie yule ambaye hana miguu. Hii ndio Mtume sallallahu alaihi. Lakini uko na gari alafu unatafuta ni nani ako na ndege, hii itafanya wewe ukufuru neema ya Allah subhanahu tabaraka wa taala. Alkalimatu thalitha, na kalima ya tatu, wa ahsin ila jarika takun mu'mina, wafanyie majirani zako wema, pasina shaka utakuwa muumini. Jirani ni nani? Jirani ni nyumba 40 kulia, nyumba 40 kushoto, nyumba 40 nyuma yako na nyumba 40 mbele yako. 160 households. Hii ndio jirani na ambayo utakuja kuulizwa siku ya Kiyama.
Leo sisi, mimi nikishiba, familia yangu ikishiba, basi tuko sawa. Hautaki kujua Waislamu na jirani sio lazima kuwe Muislamu. Wa in kana mushrikan wa in kana yahudiyan wa in kana nasraniyan, yeye bado ni jirani. Akiwa mgonjwa ako na haki umsaidie, akiwa na njaa ako na haki umlishe, akiwa yuko uchi ako na haki juu yako umvishe nguo. Leo ikiwa hatulishi familia zetu, ni jirani ndo tutaangalia. Ikiwa mtu anakata karaba na familia, je, atalisha jirani? Angalia Allah anasemaje, wa'budu Allaha wala tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana. Hii ni tauhid. Muabuduni Allah na wala msimshirikishe Allah na chochote. Kisha muwatendee wazazi wenu wawili wema, wabidhil qurba wal yatama wal masakin, alafu familia zenu, alafu mayatima, alafu maskini. Kisha Allah akasema waljari dhil qurba waljari aljunub. Waljari dhil qurba bimaana jirani ambaye ni qaraba, na hii huyu mwingine waljari aljunub ni yule ambaye kwamba ni jirani ambaye ni Muislamu, ama ni jirani ambaye sio hata Muislamu. Jirani wa kwanza ambaye ako na haki na wewe ni jirani yako ambaye ni familia yao. Alafu wahakadha wanafatana Muislamu tena jirani ambaye kwamba sio Muislamu. Hii ni amri ya Allah Subhanahu tabaraka wa taala. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja, anasema amenikujia Jibril alayhi salam. Jibril anateremka anakuja mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anazungumza na Mtume kwa muda mrefu, mpaka Mtume anasema mazala Jibrilu yusini biljari hatta dhanantu annahu sayuwarithu. Anasema Jibril aliendelea kunishauri na kusisitiza na kuwaongelea na kuwatetea majirani hadi mimi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nikafikiria atasema ukikufa hawa majirani wapatie urithi yako. Yani venye aliweka mkazo kuhusu jirani, Muhammad jirani, Muhammad jirani, mpaka nikadhania wako na haki juu ya urithi yao. Leo sisi tunatoa uchafu tunamwaga kwao. Leo mtu anapora ardhi yao, unaenda unatengeneza title ambayo kwamba ni ya haramu, unapora Muislamu ama asiyekuwa Muislamu ambaye ni jirani yako ardhi yake, alafu unajiita Muislamu. Wa ayu islamin hadha? Na hiyo ni Uislamu gani? Islamu ipi? Kwa ajili uko na pawa cheo, unadhulumu jirani, awe Muislamu asiwe Muislamu. Wangapi leo wanalia, wanakuja katika mashekhe wakubwa, wanaambia mimi sio Muislamu, lakini huyu Muislamu amenipora ardhi, amenipora mali. Alafu ule shekhe anapigia ule Muislamu, Muislamu anaambia usika, jishughulisha na mambo yako, acha vitu kuhusu usiingilie. Wallahi mimi ni shahidi. So tusidanganyane ndugu Waislamu. Katika haya wasia yote Mtume amesema mtakuwa a'badan nas, mtakuwa aghna nas. Alipofika kwa majirani anasema takun mu'mina, utakuwa muumini ukifanyia jirani ihsan. Hebu angalia venye jirani yuko na power kuliko hata za kwanza. Kisha anasema ar-rasul, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min. Anaapa Mtume Muhammad mara tatu. Masahaba anauliza ni nani huyu ameangamia na kuhasarika mpaka Mtume Muhammad anaapa mara tatu. Mtume alayhi salatu wasalam akasema man la ya'manu jarahu bawa'iqa ay sharrahu, ni yule ambaye jirani yake hajasalimika na vitimbi vyake na shari zake. Asubuhi ukiamuka ni matusi, miti imemaga matawi kwa ploti yangu, unaanza kusumbua. Miti ni nini ikimaga hata matawi? Ufagie. Unatengeneza sewage inapita ndani ya ploti ya Muislamu, sewage inapasuka ndani ya ploti ya Muislamu. Unatengeneza gata, maji inamwaika ndani ya ploti ya Waislamu. Wewe ni Muislamu yupi sheikh? Na ni janna ipi unataka wakati jirani yako usiku mzima analia anakushtaki kwa Allah? Tumuogope Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja amekujiwa akaambiwa, ya Rasulullah, unajua mwanamke fulani? Akasema naam. Inna fulanata, huyo mwanamke, taqumu al-laila, anasimama usiku, watasumu an-nahara, anafunga mchana kutwa, wataf'alu, na anafanya khairi yote, yaani matendo mema, watasaddaqu, na anatoa sadaqa katika mali yake, walakin, lakini tuudhi jiranaha bilisaniha, anaudhi jirani zake kwa ulimi yake.
Mtume hakufikiria akasema la khaira fiha, hana khairi, hiya min ahli an-nar, na ni mtu wa motoni. Waliyadhu billah, Allah tuepushe na moto. Qalu, akaambiwa tena, ya Rasulullah, wa fulana, tuna yule mwingine, tusalli almaktuba, anasali sala za wajib, watasaddaqu biathwab, na anatoa sadaka kidogo, wala tuudhi ahada, na haudhi yeyote katika watu. Faqala alayhi afdalu salati wa azka taslim, hiya min ahli aljanna, huyu ni wa peponi. Sasa wewe unakuja kusali, mke wako ako na mdomo kama ya tarumbeta, asubuhi yote ni kutukana majirani, ni kusumbua majirani, ni kuwasengenya majirani, ni kutoa aibu za majirani. Sasa utaenda kumjibu Allah nini kesho siku ya Kiyama? Hii ni haram. Angalia huyu sahaba alikuwa anaitwa Abdullah bin Amr. Siku moja annahu dhabaha shatan, alichinja kondoo. Faqala, akakuja alipoenda akarudi, anauliza mke wake, ahadaitum lijarina alyahudi, je, ile nyama umempelekea jirani yetu Myahudi? Sio Muislamu, sio mu'min, ni Myahudi. Anamuuliza, je, umewapelekea kipande cha nyama? Fa inni sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ma zala Jibrilu yusini biljar hatta dhanantu annahu sayuwarithu. Yani anakuwa concerned, je, yule Myahudi amepatiwa kipande cha nyama, amepelekewa chakula, wakati sisi tunatia chakula ndani ya mapipa, ati huyu ni kafir, huyu hafai kupatiwa. Nani kakwambia? Tumche Allah subhanahu wa ta'ala. Kalima ya nne, alkalimatu rabi'a, wa ahibba linnasi ma tuhibbu linafsika takun muslima. Na upendee Waislamu, na upendee watu, sio Waislamu, afwan. Wa ahibba linnasi, upendee watu yale ambayo kwamba unapendea nafsi yako. Unajua ukiambiwa wa ahibba lilmu'minin, hii ni masala tofauti. Wa ahibba lilmuslimin mambo tofauti. Lakini Ar-Rasul anasema wa ahibba linnasi, Waislamu wao na wasiokuwa Waislamu wao. Yule mfanyikazi yako nyumbani pale, usimfanyie unyama kwa ajili tu unamlipa shilingi 10,000. Akafanya kazi kuanzia saa 10 ya usiku mpaka saa 6 usiku, alali, haamki, hapumziki, haketi, kwa ajili tu unampatia kitu kidogo. Hebu jiweke katika hiyo position. Ingekuwa umeamka saa 10 ya asubuhi na saa 6 usiku ndio unalala, ungefeel vipi? Wa ahibba linnasi ma tuhibbu linafsik. Ndio Mtume alayhi salatu wassalam anasema wasaidieni ikiwa kazi imewalemea, wasaidieni, na kama hamtowasaidia watafutieni wasaidizi ambaye watawasaidia. Na ujiweke katika position huyo ambaye anakufanyia kazi leo, kuna siku wewe unaweza kuja chini yake na wewe ukakuwa duni kuliko yeye, na wewe ukamtegemea mwingine na akakufanyia unyama huo huo. Kwa sababu gani? Dunia inabadilika, sheikh. Dunia mambo yake haijulikani isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Rasul, na muwafanyie wema watu yale mnapendea nafsi yenu, takun muslima, mtakuwa Waislamu. La yu'minu ahadukum, Mtume anasema hajaamini mmoja wenu hata yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, mpaka ampendee ndugu yake yale ambaye kwamba anapendea nafsi yake. Haupendi kutukanwa, usiwatukane watu. Haupendi kusengenywa, usiwasengenye watu. Haupendi kuongelewa kwa uovu, usiwaongelee watu. Unapenda khairi, wapendee watu khairi. Unataka janna, waombee watu janna. Unapenda uwe mu'min, watakie vile vile hata wao waumini. Hivi ndo Mtume alayhi salatu wasalam anatufunza. Lakini wewe unajitakia khairi, unajitakia mazuri, familia yako unatakia wazuri, lakini waliobakia yote wakiangamia, wakiisha, haikujalishi wewe na wala haikuhusu. Na hii sio sifa ya mtu Muislamu. Mtume alayhi salatu wasalam anasema mathalul mu'minin, mfano ya waumini, fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim mathalul jasad, ni mfano ya mwili mmoja. Mfano ya waumini kupendana kwao, kuhurumiana kwao, kusaidiana kwao. Haitegemei huyu mu'min ni nani, ni kabila ipi, anakaa vipi, status yake ndani ya jamii ni gani, ni maskini ni tajiri, it doesn't matter. As long as ni mu'min, shida imemkumba, Anahitaji msaada. Ar-Rasul anasema muwe kama mwili mmoja. Ni wangapi leo wanashindwa kulipa rent? Mtu anakuambia Sheikh, nimekosa shilingi 2000, unaona huyu ni mwizi tu. Huyu ni mwizi tu, yani anataka kunikona. Hii haikuwa sifa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haikuwa. Islamu akikueleza haja yake, ina maana Allah amemtuma yeye akutafute wewe, bimaana Allah amekupenda wewe. Leo ni wangapi watu wanapitia mashida, mtu hawashi moto, mtu hana chochote, alafu iko wapi huruma ambayo kwamba Uislamu inatufunza? Huruma ambayo kwamba Mtume alikuja nao, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ndo Ar-Rasul akasema mkihurumiana hapa chini, Ar-Rahman ambaye ako juu atawahurumia pasina shaka. Arrahimuna yarhamuhumur Rahman, wanaohurumiana bila shaka Allah atawahurumia. Mtu akikuletea haja usichunguze chunguze, ni mwizi, anataka kuiba, anataka kunywa nini, wewe msaidie, kwa sababu hata ukimpatia mlevi sadaka yako mbele ya Allah imejuzu na imekubaliwa. Mwanamke ambaye alikuwa ni kahaba anapata umbwa ambaye kwamba mchanga ikimagiwa maji inakuwa wet, yule umbwa analamba ile mchanga, anatoa viatu vyake, anadondoka kwa kisima, anachota maji, anamwekea mbwa maji kwa viatu, mbwa anakunywa, kiu inaisha, inakuwa ni sababu ya Allah kumsamehe na kumuingiza ndani ya janna. Kwani sisi tuko duni zaidi ya kahaba? Mbona huruma ishe kati yetu? Mathalul mu'minin, mfano ya waumini, kupendana kwao, kusaidiana kwao, kuhurumiana kwao ni mfano ya mwili. Ila shtaka minhu udhun, sehemu ya hiyo mwili ikipatwa na maumivu na pain, mwili mzima haiwezi kufunga jicho moja ikalala hiyo usiku, itateseka na maumivu mpaka hiyo sehemu ipate matibabu. Wa hakadha almuslimun, na hivyo ndio wako Waislamu. Ayuha almu'minun, alkalimatu alakhir, na kalima ya mwisho tukimalizia khutba, Ar-Rasul anasema wala tukthir ad-dhahik, na msizidishe kuchekacheka, fa inna kathrata ad-dhahiki tumitu al-qalb, kuchekacheka inafanya moyo ya huyu mtu Muislamu ikufe. Wa fi riwayati wa iyyaka wa kathrata ad-dhahik fa inna kathrata ad-dhahiki fasadu al-qalb, na ole wenu na kuchekacheka, kwa maana mtu akizidisha kucheka basi na shaka moyo wake unapatwa na ufisadi. Lakini hatujakatazwa kutabasamu, mtu kusmile, lakini utashangaa mtu anafungua mpaka meno yake ya mwisho inaonekana kana kwamba amepita sirat, kana kwamba amebashiriwa janna. Ni haramu sheikh. Vitu tatu kwanza inaua kalbi: mtu kukula sana, mtu kulala sana, na mtu kuchekacheka ovyo. Hii inafanya kalbi ya mwanadamu ikufe, na kalbi ikikufa, kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun, kalbi ikikufa fala faida fiha, hana faida huyo mwanadamu. Anas anasema radhiyallahu anhu, balagha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an ashabihi shay, Mtume ilimfikia fununu mambo kadhaa kadhaa kuhusu masahaba zake. Mtume akasimama akapanda mimbar, fakhataba, akawatolea hutuba, faqal, yani Mtume alipata habari kana kwamba walikuwa wanacheka wamejisahau ndani ya dunia, akawaambia faqal, akasema alayhi salatu wassalam, uridat alayya aljannatu wan nar, imewekwa wazi kwangu. Yani Mtume ameletewa janna hapa na nar hapa, akaonesha yote mbili. Anasema falam araka liyawmi fil khairi washar, wallahi wa uqsimu billah. Mtume anaapa anasema wallahi sijaona siku kama hii kwa upande ya khairi ama shar. Kisha Mtume akahuzunika akasema, walau ta'lamuna ma a'lamu, na lau mngelijua yale mimi najua Muhammad, la dhahiktum qalila, mngecheka kidogo, wala bakaitum katira, na mngemaliza maisha yenu mkiwa mnalia. Wewe mwisho ulilia lini? Ama mimi na wewe tulilia mwisho lini? Unakaa kwa hoteli, kazi ni kucheka ka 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 ka. Subhanallah. Wewe unacheka umeokolewa na nar. Unacheka adhabul qabri ushavuka. Umar ibn Khattab analala juu ya hiki kitu, juu ya kitanda chake cha mauti. Anasema ikiwa watu wote watanadiwa na ikasemekana wote wameingia janna isipokuwa rajulun wahid, anasema dhanantu, mimi nadhania huyo mtu ni mimi. Umar ibn Khattab amirul mu'minin min al-ashara al-mubashirin, anasema watu wote wakiambiwa wameingia pepo Na mimi tu, na mtu mmoja amebaki anasema huyo mtu mimi nadhania ni mimi. Fama balu ana wa ant, mimi na wewe tuko wapi sasa? La haula wala quwwata illa billah. Mtume aliposema hivyo, qala, anasema Anas, fama ata, haikuwafikia ala ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam yawmun ashaddu min, siku ambaye ni nzito na ngumu haikuwafikia masahaba zaidi ya hiyo siku. Mtume alisema law ta'lamuna ma a'lamu la dhahiktum qalilan wa la bakaytum kathira. Anas anasema ghaddaw ru'usahum, wakafinika kichwa zao, walahum khaninun, na huku unamwona mtu akijizuia, yani ile Wasomali wanasema il inaitwa mtu amejizuia yani kwa muda mrefu amekaa akaweka kwa moyo, akianza kulia huyu mtu anatoa sauti wapi? Anatoa sauti wapi? Kwa pua, sio? Analia yani, na analia na uchungu mpaka sauti yake unasikia hivyo. Ndio unasikia masahaba walijifunika wanalia kiwango hiyo, sauti yao zinasikika. Faqama Umar ibn al-Khattab radhi, Umar akasimama akiwa analia hata yeye, akasema ya Rasulullah, radina billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam nabiyyan wa rasula. Ewe mtume wa Allah, imetosha, sisi tumeridhia Allah kama Mungu wetu, Uislamu kama dini yetu, na wewe kama mtume wetu, hatutojisahau tena ndani ya dunia. Barakallahu li wa lakum fil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wadh-dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Astaghfirullah. Alhamdulillah ala ihsani wa shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinani, thumma as-salatu was-salam ala rasulillahi sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Ndugu Waislamu, tunahusiana kuwa wacha Mungu, fa innaha wasiyatul awwalina wal akhirin. Hii ni wasia ya wale waliotutangulia sisi pamoja na sisi. Walaqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Allah anasema na tumewahusia wale waliotangulia kabla yenu pamoja na nyinyi, mcheni Allah. Wa in takfuru, na mkikataa mkasusia, fa inna lillahi ma fi samawati wa ma fil ard wa kana Allahu ghaniyan hamida. Ni ya Mwenyezi Mungu yaliyokuwa juu na ni ya Mwenyezi Mungu yaliyokuwa ardhini, na Allah amekuwa ghaniyan, amekuwa mkwasi, hamidan, tena msifiwa. Ayuha almu'minun, hii wasia tano tuchukue tupeleke manyumbani kwetu tufanyie kazi. Ittaqil maharima takun a'bada an-nas, jiepushe na haramu utakuwa mcha Mungu. Wardi bima qasama Allahu lak takun a'bada an-nas, takun aghna an-nas, na ridhika na yale Allah amekupatia utakuwa tajiri kuliko watu wote duniani. Wa ahsin ila jarika, nafanyia jirani yako wema, awe Muislamu awe Myahudi awe Mkristo, wote wafanyie ihsan. Takun mu'mina, utakuwa mu'min wa ukweli. Wa ahibba linnasi ma tuhibbu linafsi, napendea watu yale ambayo unapendea nafsi yako, nazuia watu yale ambayo unachukia kwa nafsi yako. Takun muslima, utakuwa Muislamu. Na tupunguze kucheka, kwa maana kucheka wingi, mtu kucheka cheka sana, tumitul qalba, inaua moyo ya huyu mtu mwanadamu. Na mimi naomba nikomee hapa. Allah atupatie tawfiq na atufanye min alladhina yastami'una alqawl fayattabi'una ahsana. Ayuha almu'minun, ma asabtu min dhalika at-tawfiq min arrahman wama akhta'tu faminni wa min ash-shaytan, Allahu wa rasuluhu huma bari'an. Yale nimesema ikiwa ni ya haki na ukweli imetokamana na Allah na mtume wake, wala sio elimu yangu. Ikiwa nimekosea, nimesema yasiyokuwepo nikajitungia, basi Allah na Mtume Muhammad hawajahusika, mimi mwenyewe nafsi yangu pamoja na shetani. Namuomba Allah msamaha na nawaeleza nyinyi udhaifu niliokuwa nayo. Wama uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum anhu in uridu illa al-islaha mastata'tu wama tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Uhibbu as-salihin wa lastu minhum la'alli an anala bihim shafa'a wa akrahu man tijaratuhu al-ma'asi walau kunna sawa'an fil bida'a. Sallu wa sallimu ala man ikhtarahu Allahu hamilan linubuwa wa khatiman lirrisala Muhammad bin Abdullah sayyidul bariya. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala abdika wa rasulika Muhammad, وارض اللهم عن الصحابة والتابعين والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم آت أنفسنا تقواها، زكيها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها، برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، سبحانك أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.